Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Leo hii nataka tumzungumzie Fatuma Yazidu, mmoja kati ya mabondia ambao rekodi zao zinatisha kwelikweli, na kile ambacho amekifanya nchini Kenya kilikuwa kinastahili na kurudi na taji hili la PST. Ukiangalia rekodi zake kwa upande wake mpaka hivi sasa, yeye ni bondia ambaye amepanda ulingoni katika mapambano 30, ameweza kushinda mapambano 20, amepoteza 9 na kutoa sare pambano moja. Bondia ambaye anapigana katika division ya Super Bantam, ana nyota moja mpaka hivi sasa. Kwa nchini Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia watatu, wakati huo kidunia akiwa nafasi ya 56 kati ya mabondia 173. Umri wake, ana umri wa miaka 31, Mtanzania ambaye anapiga style ya Orthodox. Amezaliwa Tanga, lakini kwa sasa shughuli zake anazifanya Dar es Salaam. Amepanda ulingoni mpaka hivi sasa amejikusanyia raundi 116 akiwa na wastani wa 33.33 ya ushindi wa KOs. Wakati huo tasnia boxing kwa mujibu wa BoxRec ameonekana alianza shughuli hizi mwaka 2006. Bondia ambaye amecheza mataifa kadhaa kwenye tasnia yake ya masumbwi, amecheza katika nchi ya Zambia, alipata pambano, lakini pia amecheza katika taifa la Ufaransa, ameweza kucheza pambano lingine Afrika ya Kusini, apata nafasi pia ya kucheza katika nchi ya Urusi, amepata nafasi ya kucheza katika nchi ya Ujerumani, lakini pia Dubai ameweza kucheza, hususan na hili pambano lake ambalo ameweza kucheza nchini Kenya. Kwa hiyo ni bondia ambaye kwenye tasnia ya boxing ameweza kucheza katika nchi mbalimbali, lakini pia alikwenda mpaka Ulaya, amecheza katika nchi ya Czech Republic. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana mapambano mengi kutoka nchi za nje na rekodi zake ziko vizuri, zinambeba kama ambavyo nimekutajia. Mwaka 2006 wakati anaanza pambano lake alipanda ulingoni, ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 28, na hapa aliweza kupata ushindi wa point, pambano ambalo alipanda ulingoni dhidi ya Nyaso Isike kwenye ukumbi wa PAT Hall Dar es Salaam. Wakati ule refari wa pambano lile alikuwa Emmanuel Mlundwa, kama unamkumbuka vizuri mheshimiwa huyu. Lakini pia kutoka mwaka 2006 hakupanda ulingoni, akaja kurudi kwenye masumbwi mwaka 2009 ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano yake mawili. Pambano la kwanza alipanda ulingoni ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2009 dhidi ya Fatuma Akida, pambano ambalo lilipigwa Club Scorpion Dar es Salaam. Pambano hili aliweza kushinda kwa technical knockout round ya pili. Lakini pia pambano lake la pili mwaka 2009 alipanda ulingoni mwezi wa 11, pambano ambalo alipanda ulingoni dhidi ya Lydia Mgaya. Pambano hili naye aliweza kushinda kwa technical knockout round ya tatu kwenye pambano ambalo lilipangwa kuwa na raundi 4. Pambano hili lilifanyika Dodoma katika ukumbi wa Mambo Poa. 2010 akapata nafasi ya pambano moja ambalo lilifanyika mwezi wa pili tarehe 14, alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Sakina Rashid, pambano ambalo lilifanyika Kyela kule mkoani Mara. Baada ya hapo 2011 akapata fight moja, alipanda ulingoni dhidi ya Elizabeth Peter, pambano ambalo lilifanyika Chuga Hall Kisumulu. Pambano hili aliweza kushinda kwa point. Wakati huo 2012 akarudi tena ulingoni, akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Zubeda Mwaibulambo, pambano ambalo alishinda kwa point. Baada ya 2012, mwaka 2013 hakupata nafasi ya kupanda ulingoni, akarudi mwaka 2014 kwa kishindo kikubwa. Hapa alikuwa na mapambano matano. Pambano la kwanza lilikuwa mwezi wa 7, alipanda ulingoni dhidi ya Rehema Msangi, pambano ambalo lilifanyika pale Songea Majimaji Stadium. Pambano hili aliweza kushinda kwa point, pambano ambalo lilikuwa inakwenda round 4. Pambano la pili kutoka mwezi wa 7, mwezi wa 9 akapata fight 2014, akapanda ulingoni kurudiana na Rehema Msangi, pambano ambalo pia aliweza kushinda kwa point. Pambano hili lilifanyika pale Njombe katika ukumbi wa Turbo. Pambano la tatu 2014 alipata nafasi mwezi wa 9 huo huo tarehe 27, baada ya kutoka tarehe 7 zilipita kama siku 20, akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Lulu Kayage. Pambano hili lilifanyika Dar es Salaam na aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Pambano lake la mwisho la tano mwaka 2014 Alipanda ulingoni kuwania mkanda wa PST. Hili aliweza kukutana na Halima Vunjabei, pambano ambalo lilifanyika Kiwangwa. Pambano hili aliweza kupoteza kwa point, pambano ambalo lilikwenda round 8. 2015 akapata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye fight moja. Hii alipanda ulingoni dhidi ya Lina Kasweka. Pambano hili lilifanyika Lusaka, Zambia, na aliweza kupoteza kwa technical knockout round ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kwa round 4. Hii ndio lilikuwa pambano lake la kwanza kutoka nje ya nchi ya Tanzania na kucheza katika ardhi ya Zambia pale Lusaka. Kwa hiyo kwa mwaka 2015 alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja la nje ya nchi. Baada ya hapo akarudi nchini Tanzania 2016 akapata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano mawili. Pambano la kwanza alipanda ulingoni mwezi wa 10 tarehe 17 dhidi ya Rehema Msangi, walirudiana hawa, pambano ambalo lilifanyika pale Mbeya katika ukumbi wa Shimoni Pub pale Mbozi. Baada ya hapo 2016 mwezi wa 11 akapata nafasi ya tiketi ya kwenda nchi za nje. Pambano hili lilikuwa kubwa kwa sababu walienda nchi ya Ufaransa na akapata nafasi ya kuweza kuwania mkanda wa WBF, akapangiwa chuma ambaye anashika nafasi ya kwanza katika nchi ya Ufaransa, mwanadada Anne Sofia da Costa. Pambano hili alipoteza kwa point, pambano ambalo alienda mpaka raundi ya 10 na lilikuwa pambano lake la pili kutoka nchi za nje. Baada ya lile ya Zambia akapata nafasi ya kwenda Ufaransa. Baada ya kutoka Ufaransa akarudi nchini Tanzania mwaka 2017 akapata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano 7. Pambano la kwanza lilikuwa tarehe 12 Januari 2017 ambapo alipata nafasi ya kurudi pale Mbeya. Alipanda ulingoni dhidi ya Lydia Mgaya, pambano ambalo alishinda kwa knockout. Mwezi huo huo wa kwanza tarehe 20 akapata nafasi ya kupanda ulingoni Mbeya tena, pambano ambalo alikutana na Sakina Rashid, nako alishinda kwa knockout. Mwezi wa 4 2017 akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Sakina Rashid, pambano ambalo lilikuwa la marejeano, nalo hili lilifanyika pale pale Mbeya, naye aliweza kushinda kwa knockout. Pambano lake la tatu 2017 akapanda ulingoni mwezi wa 4 tarehe 23 baada ya kutoka tarehe 9 pale pale tena Mbeya, akapata nafasi ya kukutana na Elizabeth Peter, nako alishinda kwa technical knockout raundi ya tatu kwenye pambano ambalo lilipangwa kuwa raundi 4. 2017 baada ya mwezi wa 4 akapata nafasi ya kwenda Afrika ya Kusini. Mwezi wa 8 alipanda ulingoni tarehe 6, alikutana na Muafrika Kusini Legadres Jegeris, pambano ambalo alipoteza kwenye raundi ya pili baada ya kupigwa knockout. Pambano lake la sita mwaka 2017 baada ya mwezi wa 8 kutoka Afrika ya Kusini akarudi nchini Tanzania, akapanda ulingoni dhidi ya Lydia Mgaya, pambano ambalo lilikuwa la marejeano, na pambano hili lilifanyika Dar es Salaam. Hili aliweza kushinda kwa ushindi wa point. 2017 pambano lake la saba alifunga kwa kusafiri nje ya nchi na ilikuwa ndio nchi yake ya tatu. Alipata nafasi ya kwenda Ulaya, pambano ambalo alipanda ulingoni dhidi la Fabiana Butik, pambano ambalo alikuwa anawania mkanda wa WBC Silver Minium. Pambano hili aliweza kupoteza kwa technical knockout raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kwa raundi 10. Baada ya hapo 2017 alipumzika takriban miaka mitatu, akarudi ulingoni mwaka 2021, ndipo ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni nchini Tanzania katika ukumbi wa Bungo Plaza Dar es Salaam dhidi ya bondia Dorothea Muhoza, pambano ambalo alishinda kwa point. Hilo ndio pambano ambalo lilimpa tiketi pia mwaka 2021 kuweza kupata mapambano mengine mawili, jumla yakawa mapambano matatu. Pambano lake la pili mwaka 2021 ilikuwa mwezi wa 5, alipata nafasi ya kupanda ulingoni katika ukumbi wa Manyara Pub Dar es Salaam dhidi ya bondia Amina Ngendo, pambano ambalo pia aliweza kushinda kwa technical knockout round ya kwanza kwenye pambano ambalo lilipangwa kuwa round 4. Mwaka 2021 baada ya mwezi wa 5, mwezi wa 9 akapata nafasi ya kusafiri mpaka pale Russia katika mji wa Moscow, akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Anna Krasnoperova.
pambano ambalo aliweza kupoteza kwa technical knockout raundi ya 8 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 4. Fatuma Yazidu mwaka 2022 alipata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano manne. Pambano lake la kwanza lilikuwa mwezi wa 3 tarehe 26 ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Zawadi Kutaka, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Tanzanite Hall Dar es Salaam Morogoro. Pambano hili aliweza kushinda kwa point, lilienda raundi 4. Baada ya mwaka 2021 kufunga mwaka mwezi wa 9 baada ya pambano lake la pale Urusi, 2022 alipanda ulingoni katika mapambano matano. Pambano la kwanza lilikuwa mwezi wa pili tarehe 20, alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Samira Kasim, pambano ambalo lilifanyika Marina Hall Manzese Dar es Salaam. Pambano hili aliweza kushinda kwa technical knockout raundi ya 3 kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 4. Baada ya mwezi wa pili akapata nafasi ya mwezi wa 3 2022 akapanda ulingoni dhidi ya bondia Zawadi Kutaka, pambano ambalo lilifanyika Tanzanite Hall Morogoro. Pambano hili aliweza kushinda kwa point kwenye pambano ambalo lilikwenda raundi 6. Baada ya hapo pambano lake la tatu mwaka 2022 akapata nafasi ya kurudi Russia, ilikuwa mwezi wa 8 akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Tatiana, pambano ambalo alipoteza kwa kupigwa technical knockout raundi ya 3 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 6. Baada ya hapo pambano lake la 4 mwaka 2022 baada ya mwezi wa 8 mwezi wa 10 akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Reonea Gabriel Gilbert. Pambano hili alipata nafasi ya kupanda ulingoni pale nchini Ujerumani na aliweza kupoteza kwa point, pambano ambalo lilipangwa kupigwa round 8. Baada ya hapo mwaka 2022 mwezi wa 11 alifunga pambano lake la nje ya nchi ambapo alipanda pale nchini Dubai kwenye ukumbi wa Night Club wa Yume. Pambano hili alipanda ulingoni dhidi ya bondia Laven Chapman kwenye round 6, pambano ambalo alipoteza kwa point lenye round 6. Hilo ndio pambano lake ambalo alifunga mwaka 2022 pale Dubai. Akarudi nchini Tanzania mwaka 2023 mwezi wa 3 tarehe 25 ndiko ambako alionekana pale nchini Kenya na alipanda ulingoni kuwania mkanda wa PST. Pambano hili aliweza kukutana na Consolata Musanga na aliweza kushinda kwa point, pambano ambalo lilikwenda raundi 8. Yes, hiyo ndio rekodi ya mapambano ambayo aliweza kushiriki mwanadada Fatuma Yazidu, na mpaka hivi sasa anamiliki mkanda wa PST. Pambano lake la mwisho tuliweza kushuhudia akipanda pale Kenya na kurudi na mkanda huo dhidi ya bondia Consolata Musanga. Sasa kwa mujibu wa BoxRec, mwezi wa 4 tarehe 26 ana kibarua kigumu cha kuweza kupanda ulingoni dhidi ya Karina Tazabekova, pambano ambalo litapigwa pale Russia katika uwanja wa Sibur Arena St Petersburg, pambano ambalo limepangwa kuwa na round 8. Kwenye hili nitakuja kukuletea uchambuzi mzuri kwa huyu bondia ambaye anaenda kukutana naye pale Urusi, lakini kwa leo mimi niishie hapa. Nimeweza kukusogezea mapambano ambayo aliweza kukutana nayo Fatuma Yazidu, hatimaye anaenda kumiliki mkanda wa PST na anakuwa moja kati ya mabondia ambao anaingia kwenye rekodi ya kuanza kuweka mataji kabatini, ambapo rekodi yake tumeona ana nyota moja, yuko kwenye Super Bantam, anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia watatu nchini Tanzania, umri wake miaka 31 na ameweza kushinda mapambano 20, amepoteza 9 na ametoa sare. Lakini pia ni bondia ambaye ana rekodi ya kuweza kucheza mapambano ya nje ya nchi takriban nchi 8 ambazo ameenda kuwakilisha nchi ya Tanzania kwenye tasnia ya masumbwi. Je, una kipi cha kumwambia mwanamama huyu ambaye amepambania tasnia ya boxing mpaka hatimaye leo hii anakuja kumiliki mkanda wa PST? Tukutane kwenye comment hapo. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, ku like na comment, lakini kubwa zaidi na kuomba usubscribe channel yetu ili uweze kuwa mwanafamilia kwa kila kitu ambacho kinatoka, wewe unakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa hii.
Umetisha, umetisha. Fatuma Yazidu ukafanya vizuri na tutaendelea Umetisha, umetisha. Fatuma Yazidu ukafanya vizuri na tutaendelea.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.